Mstari wa 16, Bwana amedhihirika kwa kazi za mikono yake, wadhalimu watarejea kuzimu. Wadhalimu iko na nani? Watu wanaodhulumu, wezi, wauaji, mashoga, wanaotoa mimba na vitu kama hivyo. Hao ndio wadhalimu. Nitasoma tena kwa nguvu. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Ni taifa gani hapa duniani linaoongoza kwa maovu? Marekani. Kwa hiyo Mungu anakwambia mataifa yote wanaomsahau Mungu watapata hukumu. Kwa maana muhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Hapo inakuja kwa watu wanaodhulumu. Mungu anachukia dhuluma. Ndio maana unakuta mtu kapata ajali, mnaanza kulialia. Unajua alikuwa anafanya nini kwa maisha yake? Alikuwa anafanya dhuluma. Kwa hiyo nitasoma tena Zaburi 7 kuanzia mstari wa 7. Kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu. Bwana atawaamua mataifa. Ndio ile nimekwambia, Yesu atakapokuja atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo kwenye Zaburi tena anazidi kukomelea msumari. Kwa hiyo hii inaonyesha ufalme wa Mungu utakuwa hapa duniani. Ili Yesu aweze kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, inabidi wawepo watawaliwa. Kwa hiyo zile mambo za kwamba tutakuwa sehemu naimba mapambio sijui mbinguni wapi mtanyakuliwa, hiyo mambo haipo. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, na Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma? Ili kunyoosha palipopinda. Sehemu gani imepinda? Uasherati, uzinzi, ushoga, ndoa za jinsia moja, hiyo ndio sehemu iliyopinda kwenye jamii. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atapanyoosha palipopinda. Kwa nini? Kwa mjeledi na kwa fimbo ya chuma. Ili pawepo hukumu, nimekwambia lazima pawepo sheria. Nitarudia tena mstari wa 8. Bwana atawaamua mataifa, Bwana unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yangu, sawasawa na unyoofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo ya viuno ndiye Mungu aliye wenye haki. Ngao yangu ina Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo. Taendelea. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Zaburi 7:11 inakwambia, Zaburi 7:11 inakwambia, nitasema kwa sauti. Zaburi 7:11, Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Kwa hiyo Mungu anaghadhibika kila siku. Hii inamaanisha nini? Adhabu za Mungu zinaenda kila siku. Ndio maana unakuta kuna watu wameungua moto sijui wapi. Hizo zote ni ghadhabu za Mungu. Biblia inakwambia ghadhabu za Mungu zinaenda kila siku. Kwa hiyo wewe ukiona sehemu kuna ajali sijui nani kagongwa, hizo ni ghadhabu za Mungu ambazo zinaenda kila siku.
Wewe ukiona sijui umepata ajali, umeenda kukatwa mguu, ujue hizo ni adhabu za Mungu. Adhabu za Mungu zinaenda toka kiti cha enzi kila siku. Na Mungu anamtumia nani kuleta hizo ghadhabu? Shetani. Mungu anamtumia shetani, malaika wa upande wa kushoto, kuleta ghadhabu kila siku. Kwa hiyo wewe ukipata sijui nini sehemu fulani, umeshinda njaa, umeugua ugonjwa gani usiotibika, hizo zote ni ghadhabu toka kwa Mungu. Lengo la hizo ghadhabu toka kwa Mungu zina lengo gani? Ili kunyoosha palipopinda. 12, mtu asiporejea atauona upanga wake. Kwa hiyo nimekusomea, anakwambia ghadhabu za Mungu zinaenda kila siku. Alafu 12 amekwambia mtu asiporejea kwa Mungu atauona upanga wake. Inamaanisha nini? Adhabu. Kwa hiyo kulingana na Zaburi 7 kuanzia 11 na 12, wewe ukiona mtu sijui wewe ukiona sijui mtu kazaliwaje, sijui kaugua nini, sijui kansa, kulingana na Biblia hiyo ni adhabu za Mungu zinaenda kila siku, na Mungu anamwadhibu anayetaka yeye. Unapata ukimwi, unapata kansa, unapata nini, unaungua, ajali, zote hizo ni adhabu za Mungu. Makanisani wanakuambia huyo ni shetani. Hamna, shetani anafanya kazi za Mungu. Ndio maana kwa Zaburi 1 shetani alienda kujihuzulisha na wana wa Mungu kwa Mungu. Mungu akamwambia shetani, umekuja kufanya nini hapa? Shetani akamwambia, nimekuja kuzunguka zunguka toka duniani. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuzunguka zunguka hapa duniani kuangalia wanaofanya maovu. Shetani aliambiwaje baadaye? Aliambiwa, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kwa hiyo kazi za shetani ni kuadhibu watu watendao maovu, ikiwemo kusababisha ajali, ikiwemo kuleta magonjwa kama kansa, ikiwemo kuleta magonjwa kama ukimwi. Hizo zote ni kazi za shetani. Kwa hiyo shetani hafanyi kazi kwa mamlaka yake. Shetani anafanya kazi kwa mamlaka chini ya Mungu. Mungu anakwambia huwaadhibu watendao maovu kila siku. Alafu ukienda Isaya 45 mstari wa 7 inakwambiaje? Yeye Mungu hutengeneza maovu. Unadhani huo mstari unamaanisha nini? Mungu hutengeneza nuru, hutengeneza giza, hutengeneza uovu na ubaya na wema. Anakwambia pale mwisho, mimi Mungu nafanya yote haya. Kwa hiyo ukiona umepatwa na uovu, kwa mfano umeungua moto, huo ni uovu umetoka kwa Mungu. Tofauti na Wakristo wanavyokuambia sijui shetani, shetani, huyo ni Mungu. Sawa. Nitasoma Ayubu 1 mstari wa 6. Ikawa siku moja ambapo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzulisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Kwa hiyo hao wana wa Mungu ni watu gani? Hao wana wa Mungu walioenda kujihuzulisha kwa kiti cha enzi, hawa ni malaika. Kuna malaika wa nuru na malaika wa giza, wote wanajihuzulisha kwa muumba wao, akiwemo na shetani. Kwa hiyo kila mtu analeta huko alikoenda duniani, malaika wapo kila sehemu hapo, wanakusanya taarifa. Wewe ukizini wanajua, ukidhulumu wanajua. Kwa hiyo wakienda kwa Mungu wanaenda kupeleka taarifa. Ikitokea Mungu anataka kumwadhibu mtu, anatumia malaika upande wa kushoto ambao wanaongozwa na shetani. Kwa hiyo shetani anafanya kazi za Mungu. Shetani anachokuja kukifanya, anasababisha ajali, unaungua moto au unaenda unapata ukimwi. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo shetani anafanya kazi chini ya Mungu. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Kwa hiyo kazi ya shetani na malaika wa upande wa kushoto ni kuzunguka hapa duniani kutafuta waovu wanaozini, mashoga na nani. Sasa yeye anapewa mamlaka ya kukuhukumu.
Umeenda huko sijui umefanya uzinzi wako, umekamatwa, umeuawa. Hizo zote ni adhabu za Mungu. Umeenda kuiba kama wale walioiba mafuta kitu. Hizo zote ni adhabu za Mungu. Kwa hiyo yale mambo ya kwamba umepata shida, umeshinda njaa, unaanza kusema shetani, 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 hakuna kitu kama hicho. Itaendelea. Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Mstari wa 9, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu humcha Bwana bure? Kwa hiyo ili Mungu aweze kumhukumu mtu, ili Mungu aweze kumhukumu mtu, ule ulinzi aliowekewa unatolewa kwanza, alafu ndio shetani anafanya mambo yake. Mstari wa 11, lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kwa hiyo lile swala la kwamba usimpe shetani nafasi, sijui shetani amesababisha ajali wapi, huo ni uongo. Mambo yote mabaya yanayotokea duniani yameletwa na Mungu kama adhabu. Nitarudia Ayubu 7:11 na 12. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naamu Mungu aghadhibikaye kila siku. Kwa nini Mungu anaghadhibika kila siku? Kwa maovu ambayo yanatendeka hapa duniani. Nimesha kwambia haya matatizo ya kila siku, njaa, magonjwa na kila kitu, hizo ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Mstari wa 11 unakwambia Mungu ni mwamuzi mwenye haki, namu Mungu aghadhibikaye kila siku. Mstari wa 12, mtu asiporejea atauona upanga wake, ameupinda uta wake na kuuweka tayari. Kwa hiyo Mungu anakwambia wewe usiporejea ukaendelea kwenye maovu yako, Mungu ameuweka upinde wake kila siku. Kama wewe unaambiwa acha kufanya uasherati, acha dhuluma, acha mambo mbalimbali, unaendelea. Kwa hiyo Mungu atakachofanya ni kuleta ile adhabu ambayo amekuandalia. Ndio maana unakuta vitu kama mtu kagongwa na treni, hizo ni moja kati ya adhabu ambazo Mungu analeta kila siku. Huyo sio shetani, huyo ni Mungu. Ndio maana kwa Zaburi 7:12 amekwambia Mungu ameandaa uta kwa wale wanaofanya maovu. Kama wewe unafanya uasherati kila siku, unaambiwa acha, acha, acha. Unaendesha kitu chako au umepanda ndege, ndege inaanguka huko. Hizo ni adhabu zote kwa Mungu. Watu wanabaki wanalia siku mbili tatu, kwisha kazi. Au unapita sehemu unapata kansa, unapita sehemu unapata ukimwi. Hizo zote ni adhabu. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakimbia mbele za adhabu za Mungu. Haijalishi wewe unamwamini Mungu, haijalishi wewe unaamini jiwe, haijalishi wewe unaamini nini, Adhabu za Mungu zipo pale pale, naye atamtengenezea silaha ya kuficha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Kwa hiyo hapa inaongelea wale watenda maovu. Mungu atakapounyosha ule mshale wa ghadhabu, ule mshale utakuja na moto. Moto nini? Maangamivu. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo, amechimba shimo, amelichimbia chini sana, atatumbukia katika handaki aliyolifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma itamshika utosini. Kwa hiyo kitu kingine nilichokwambia, Mungu anachukia dhuluma. Mungu anachukia dhuluma. Kwa nini nchi za Afrika sisi ni maskini? Kwa sababu ya dhuluma. Eh? Kwa nini nchi za Afrika sisi ni maskini? Kwa sababu ya dhuluma. Kuna watu wanatunyonya na kutudhulumu, ndio maana nchi zetu ni maskini. Kwa hiyo Mungu kwenye Zaburi anakwambia Mungu anachukia dhuluma, na hakuna kosa ambalo linaenda bila kuadhibiwa. Kwa hiyo wote waliotudhulumu watapata adhabu zao. Zaburi 9 mstari wa 5. Nimesha kuambia kwamba nchi nyingi za Afrika ni maskini kwa sababu ya dhuluma. Zaburi 9:5, umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Nani ana taifa gani linaongoza kwa dhuluma hapa duniani? Na nimekwambia Mungu anachukia dhuluma. Watu wanaishi maisha magumu hapa duniani kwa sababu ya taifa fulani linafanya dhuluma. Kwa hiyo nabii za Mungu zinakwambia Mungu anachukia mataifa yanayofanya dhuluma. Umelifuta jina lao milele na milele. Kwa hiyo watu wanaofanya dhuluma au taifa linalofanya dhuluma, kama sisi wazungu walipotudhulumu mpaka leo tunaishi maskini. Maandiko yanakwambiaje? Mungu atalifutilia mbali jina la taifa ambalo linafanya dhuluma. Kama nilivyokuambia, vitu kati Mungu anavyochukia kimojawapo ni dhuluma. Kwa hiyo kwenye historia ukiangalia ni taifa gani linaongoza kwa kudhulumu wenzao? Taifa la wazungu. Kwa hiyo nabii zinakwambia Mungu atalikatilia mbali taifa la watu wenye dhuluma. Adui wamekoma na kuacha ukiwa, nayo miji yao uling'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Kama Sodoma na Gomora. Nimeshakwambia kitu kingine kilichokuwa kinatendeka Sodoma na Gomora, tofauti na ushoga, ilikuwa ni dhuluma. Kwa hiyo Mungu anakwambia taifa linalofanya dhuluma atalikatilia mbali na wala hapata kuwepo kumbukumbu yake hapa duniani. Kwa hiyo ni taifa gani limefanya dhuluma hapa duniani na kuwafanya watu waishi maisha magumu? Kwa hiyo Mungu anakwambia hilo taifa litakatiliwa mbali na wala hakutakuwa na kumbukumbu yake hapa duniani. Mstari wa 16, Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Kwa hiyo nimeshakwambia Mungu anachukia dhuluma. Hiyo ni kitu ambayo Mungu anachukia, kukiwemo na dhambi kama ushoga, kulala na wanyama, na ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo Mungu anakuambia waovu kama hao watakatiliwa mbali na wala majina yao hayatakumbukwa hapa duniani, kulingana na kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo kwa kumalizia hapo, tumeona kwamba vitu Mungu anavyovichukia kuna dhuluma, ndoa za jinsia moja, uasherati na mikono inayomwaga damu. Kwa hiyo kuna mataifa hapa duniani yamejenga mataifa yao kwa kumwaga damu na dhuluma, ikiwemo taifa la Marekani. Taifa la Marekani limejengwa kwa jasho la watumwa na umwagaji wa damu. Kwa hiyo kulingana na nabii zinasema Mungu anachukia taifa ambalo linadhulumu. Mungu anachukia taifa ambalo linamwaga damu. Hizo ni nabii. Ushaona? Mungu anachukia taifa ambalo limejengwa kwa kumwaga damu. Ni taifa gani hapa duniani limejengwa kwa kumwaga damu? Taifa la kwanza ni Marekani. Ndiyo maana Mungu anajiandaa kuyapeleka mataifa pale Middle East kwa ajili ya vita tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia. Hakuna mwili utasalia baada ya hiyo vita, kwa sababu Mungu anachukia dhuluma. Mungu anachukia umwagaji damu. Na Biblia inakwambiaje? Taifa ambalo limejengwa kwa kumwaga damu, lazima damu ya wanaokaa mle imwagike ili kuweza kulisafisha hilo taifa. Kwa hiyo mataifa ya magharibi yote yamejengwa kwa kumwaga damu ya watu weusi. Kwa hiyo mataifa yote ya magharibi yaliyojengwa kwa kumwaga damu za watu weusi yamejengwa kwa dhuluma, tukiwemo mataifa ya Marekani na Ulaya yamejengwa kwa dhuluma, kwa kumwaga damu ya watu weusi. Kama taifa la Marekani limejengwa juu ya utumwa. Hivyo ni vitu ambavyo wanavificha. Nabii zinakwambiaje? Taifa kama hilo litafutiliwa mbali. Ndiyo maana unaona kuna vita ya tatu ya dunia inakaribia, ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia. Na kama ulikuwa hujui, nyuklia inapopigwa inageuza eneo kuwa jangwa. Haya mataifa yote yaliyofanya dhuluma yanapelekwa pale kwenye bonde la Jehoshafati. Bonde la Jehoshafati liko wapi? Bonde la Jehoshafati liko pale Saudi Arabia. Kwa hiyo Mungu anayakusanya mataifa yote haya kulingana na Yoeli 3, anayapeleka kwenye bonde la Yehoshafati kujiandaa kuyahukumu kwa sababu yamemwaga damu za watu, wamejenga mataifa yao kwa dhuluma.